Hivyo Kimoka una shida gani na kuuliza? Una matatizo gani na unataka nini kwenye maisha yangu we mtoto? Umeniibia kitu changu ndani, nimekuacha, nimenyamaza kimya, unanisumbua. Unanisumbua, sina raha na haya maisha kwa ajili yako. Kimoka, leo unaenda kuniambia kwamba eti sijui wewe unataka nini? Unanitaka nini? Unajua thamani ile funguo?
Funguo?
Kidude changu nimesema. Naomba Kimoka urudishie kidude changu. Tena wewe mtoto, utakuja kuniua katika maisha yangu.
Lakini mama amesema mpaka usiku kitakuwa kishapatikana. Na ni rafiki yangu ambaye namuamini sana, hawezi kuiba.
Kelele wewe! Usitake kunipanda kwenye kichwa changu juu kaka. Hata kileta kesho kitapatikana. Ulitumwa kipeleke, pumbavu mkubwa, na ningekupiga hata kibao. Na heshimu ndevu zako, mshenzi wewe.
Jamani, mapenzi yananitatiza mie, chakula kipiti nakiona kama sumu mie.
We vipi?
Mbea utaniua.
Mbona wangu wangu? Wana vipi? Umekaa hapa ufanyi kazi, kazi kulia na mapenzi. Kuimba kwenye uwezi. Wanaimba hivi. Jamani, mapenzi yananitatiza mie. Subiri kwanza. Kwanza vipi? Mbona umekaa unajilizaliza hapa?
Shoga,
Unaacha kufanya kazi zetu za kichawi, umekaa unajiliza na mapenzi. Nimekuja na mpya.
Mpya gani hiyo shoga?
Wewe umekaa unajiliza? Nimekuja na mpya. Nimetoka huko.
Wapi?
Kwa Madina.
We.
Madina mwenzako ana funguo.
Kwanza nataka kujua kwa nini uliondoka bila kunitaarifu. Alafu kama ulikuwa hutaki mechi na mimi, si bora ungeniambia tu kuliko kunisumbua naenda kutafuta zana afu narudi sikukuti.
Kwanza samahani kwa hilo. Lakini pia nilipigiwa simu ya dharura. Yaani ilikuwa ni lazima niondoke muda ule ule. Kwa hiyo sikuwa na jinsi. Ikabidi tu mimi niondoke.
Kwa hiyo kwa nini hukunitaarifu mpaka mimi mwenyewe nimekutafuta?
Mambo tu yameingiliana. Si unajua tena mambo mengi. Lakini ningekutafuta nikakwambia.
Sawa, tuachane na hayo. Nataka kujua kuna kifaa kilikuwa pale ndani nilikihifadhi, na ni kifaa cha watu. Kilikuwa juu ya meza ya TV. Je, wewe ndiye ulikichukua ama?
Sasa wewe kaa, endelea kulilia mapenzi. Madina anafungua, kanionyesha kwa macho yangu mawili. Macho yangu mangapi?
Mawili.
Funguo. Macho haya Sasa wewe endelea kukaa hapa.
mawili.
Jamani, mape. Ufanyi kazi, unakaa unalilia mapenzi. Madina mwenzetu ana funguo. Na unajua sile ile funguo ukiipata. Sasa hapa mimi ninavyoongea na wewe, sitakuchelewesha.
Shoga yangu.
Lazima niipate. Madina alikuja nayo nikaiona kwa macho yangu mawili, nikamwambia Madina, nikamlamba lamba. Sijui unanielewa?
Nakuelewa shoga.
Nimemlamba, nimemlamba. Kanikataa.
Madina huyu huyu.
Kanikataa shoga yangu, nimemlamba. Anipeko kifunguo. Kanikataa kweupe mchana kweupe.
Makubwa shoga yangu Madina huyu huyu.
Huyo Madina. Mimi ninavyoongea hapa sasa hivi akili yangu
inawaza funguo.
Sasa wewe shoga yangu endelea kukaa, imba mapenzi yanakutatiza, uli ugali au shuki. Mimi huu
kwa Madina fata funguo.
Kifaa? Yaani kifaa gani unazungumzia? Mimi sijakuelewa. Kifaa gani?
Kwa mwanamke yoyote tofauti na maya yangu mimi.
Mimi nilikichukua ndio, lakini nilijua tu ni kitu cha kuchezea tu, ndio maana nikachukua nikaondoka nacho.
Kama ulikichukua basi nakupaswa ukirejeshe, kwa Kwa maana wenyewe wanakiulizia sana, wanasema ni kifaa cha muhimu sana, kwa hivyo nakihitaji.
Kuna mtu nimempa niwekee. Kwa hiyo labda baadaye nitamwambia atanipa, nitakuletea.
Wewe hutaki?
Mimi nataka shoga yangu, kwa nini?
Endelea kukaa.
Shoga yangu sili tena, sili tena. Sili ninavyokwambia, sili tena. Mapenzi mimi basi. Mapenzi mimi basi, shoga yangu basi. Sili tena shoga yangu, nipo pamoja na wewe.
Lia. Mimi hapa ninavyotoka hapa
kwa Madina
mpaka niipate ile funguo niiweke hapa. Sikubali.
Hapo shoga yangu umeongea. Hapo umeongea. Yaani we muhewa, sikupendi tena, tena sikupendi. Mapenzi mimi na wewe basi. Mwanamume kwanza malaya, una wanawake mia kidogo.
Kwani siwezi kukipata kwa sasa?
Mimi nitakuletea. Halafu nikija nimepanga nikupe mchezo mzuri. Wewe mwenyewe utafurahia.
Sawa. Lakini hakikisha unakirejesha kwa wakati.
Sawa.
Basi sawa, baadaye.
Poa.
Yuko wapi huyu? Ina maana mimi nitakuwa nimechelewa au yeye ndo kachelewa? Hello? Uko wapi? Mimi nimefika hapa muda mrefu na kusubiri wewe. Na kuomba ufanye haraka ufike hapa sasa hivi. Sina muda wa kupoteza.
Usichokijua wewe huwezi kushindana na mimi. Wewe ni mtoto mdogo sana Madina. Mimi hizi kazi nimeanza tangu mwaka 90. Wewe hujazaliwa. Mimi hivi vitu nilivipika mwenyewe nikavichemsha. Nikaona hapa vimetokota, vimeiva. Sio sawa na wewe ambaye umerisi. Sasa basi, kawape salamu wenzio kwamba Kahindi ni moto wa petroli.
Ni mara ngapi nimekufundisha jinsi ya kutua? Na ulikuwa wapi muda wote na kusubiria wewe hapa?
Yaani wewe unaniuliza mimi nilikuwa wapi muda wote? Wewe mwenyewe ulikuwa wapi? Kwanza nina habari mpya nataka nikuambie. Kuanzia leo sikutaki tena, sikuhitaji. Mwanamume gani malaya? Kazi yako malaya malaya. Kila chai unawaona wewe wa kwako, wanawake wote wako. Sikutaki. Mapenzi mimi na wewe basi, sikutaki tena.
Sikiliza nikwambie. Yaani ukiwa na mimi utafurahi. Nitakupa cheo, utakuwa ni mtu mkubwa. Yaani utawazidi hao wote unaowajua wewe. Kina Mwajuma, kina Madina.
Tafuta unachotafuta kwanza. Ukishakipata uje ubishane na mimi. Hapo ndo utakapoona sikio likazidi kichwa. Sasa kati ya mimi na wewe sijui nani atavaa hiyo nepi ya utoto.
Eti Madina. Madina. Madina sio mwenzako. Madina anamiliki funguo. Madina sio level yako kabisa.
Funguo?
Ha, ina maana wewe hujui. Madina anamiliki funguo.
Ah. Ina maana kwenye hiki chama tumeanza kufichana eh? Sawa sawa. Naomba ukawaite na kikao nao haraka sana.
Kawaida yangu sina desturi ya kukanyaga kwenye ardhi za watu, lakini ikiwa leo hii nimekanyaga katika ardhi yako, ujue kwamba nina jambo langu.
Nimeshangaa sana kukuona hapa kwa sababu ninakujua wewe. Hauwezi kwenda sehemu kiurahisi kama Rais Mama Samia. Haya, nipe za chini chini, una habari gani? Nipashe.
Naomba kujua kutoka kwako, hakuna kitu chochote ambacho umekisikia kinachozungumziwa kwenye chama kunihusu?
Mimi? Mungu nisaidie jamani, mtoto wa marehemu jamani. Mimi wewe kitu gani jamani mimi nimekisikia? Mbona unanisingizia jamani? Nifanye nini mimi jamani, mtoto wa marehemu? Mbona unanisingizia jamani? Mimi nimefanya nini? Aku aku aku. Mimi kama bendera tu. Upepo ukienda huku nipo, ukirudi huku nipo. Mimi sijafanya chochote. Haki ya Mungu tena, haki ya Mungu, haki ya Mungu tena.
Nakuuliza tena kwa mara nyingine. Sihitaji ubaya wowote wala sina nia mbaya. Nataka kujua hakuna chochote ambacho kinazungumziwa kwenye chama kunihusu?
Mimi sijui chochote. Au ndio hiyo funguo au
Kumbe unajua kitu ambacho mimi nazungumzia.
Nimeotea tu, hata sijui.
Sawa. Kuanzia sasa na kuanzia leo hii hapa, naomba utakaposikia kitu chochote nazungumziwa mimi kibaya chochote, naomba uje uniambie, na kuahidi kuna kitu kizuri sana nitakupatia. Nitakupatia zawadi.
Usijali, hilo limeisha. Wewe upo na mimi, wewe upo na mimi, usijali. Mimi ndo downtown. Hayo yote mimi nayamudu mama. Kama mpira upo gambani, Cristiano Ronaldo, Hapa umefika mama. Wewe usijali, za chini chini, hata ambazo sijui mimi zote nitakupa. Zote nitakupa. Ili mali tu nipe hiyo zawadi. Basi wacha mimi niende basi. Si unajua nilikuwa nakuoga kuoga uchawi. Sasa nimeacha unaganda kule. Nimetia na mseto kidogo. Basi wacha mimi niende mama, sio? Baadaye tutawasiliana. Wewe nipigie tutunguli si unalo? Sawa. Kwa heri basi.
Hamna shida.
Sawa.
Wewe mbona uko hapa?
Ni kwa sababu nataka nijue umetoka wapi.
We mtoto, koma tena, shika adabu yako na adabu ikushike. Mshenzi mkubwa wewe. Mtoto wa kiume unataka kujua alipotoka mamako? Unataka kunichunga mimi wewe? Mimi ndo nimekuwa mzazi au wewe ndo mimi ndo nimekuwa mtoto, wewe ndo umekuwa mzazi? Haya sasa, kwa mfano nikakwambia nimetoka kwa babako, utajisikiaje? Tena mwanzo na mwisho ni leo kuniuliza upumbavu. Huna adabu, mshenzi kabisa wewe.
Nimekuambia hivyo ni kwa sababu kuna mtu nimekuona umesimama naye, na eneo lenyewe ambalo umesimama naye sio eneo salama. Lakini sio hivyo tu peke yake, hata mavazi yake aliyovaa sio mavazi ambayo yanavaliwa na binadamu wa kawaida. Hivyo nataka kumfahamu yule mtu ni nani.